Annawahi al-ashara lirrasuli Muhammadin alayhi salatu wassalam. Sanaishu maa hadithin min ahadithi nabiyi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Anwani kamili ya khutba yetu ya leo, tutaishi na hadithi moja miongoni mwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi isiyo na wasiwasi, hadithi yenye usahihi wa hali ya juu. Ni hadithi iliyopokelewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Anwani inasema makatazo 10 ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tujue yale ambayo ametukataza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, madhara ya kutomsikiliza Mtume na kutokatazika na makatazo yake ni makubwa kabisa ndani ya Qur'ani tukufu. Katika Suratul Ahzab Allah anasema wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Haiwi kwa muumini wa kiume na muumini wa kike, Allah na mtume wake wanapohukumu jambo, wanapotoa amri juu ya jambo, wakatoa katazo juu ya jambo, wao wakawa na khiari katika majambo hayo, na wakifanya hivyo hakika wamemuasi Allah na mtume wake. Na yoyote mwenye kumuasi Allah na mtume wake hakika amepotea upotovu ulio wazi kabisa. Katika Suratul Jinni anasema waman yasi Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada. Yoyote mwenye kumuasi Allah na mtume wake hakika makazi yake ni jahannam na hukaa ndani yake milele. Katika aya nyingine anasema man ataa rasula faqad ataa Allah, hakika atakayemsikiliza Mtume Muhammad akamtii akakatazika na makatazo yake, huyo amemtii Allah subhanahu wa ta'ala, kwani anayoyasema ya mtume si ya kwake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yote anayoyaeleza mtume ni amri na ni wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratu An-Nur, yoyote asiyemsikiliza mtume akashindwa kufuata amri zake akajizuia na makatazo yake, sikiliza Allah anavyosema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Wachukua tahadhari, wawe makini wale wanaokwenda kinyume na amri za mtume wangu Muhammad, hakika watakutwa na mabalaa, watakutwa na misukosuko, watakutwa na fitna ya hali ya juu na watapatwa na adhabu yenye kuumiza. Kumuenzi mtume si kumsifu tu, bali ni kufata amri zake na kukatazika na makatazo yake. Katika Suratu Al-Ali Imran Allah anasema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie nyinyi Waislamu kama kweli mnampenda Allah nifuateni mimi Muhammad. Yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni kipindi hicho mtakapokuwa tayari kusalimu amri mbele ya Muhammad ibn Abdullah. Makatazo ya mtume, namna gani mtume alivyokuwa daktari, namna gani mtume alivyokuwa kiongozi wa hali ya juu. Yote 10 aliyotukataza ni katika kujenga umoja na usawa na udugu katika Uislamu. Hadithi ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 2564, na Al-Imamu Muslim amepokea katika sahihi yake kwa nambari 2563 min hadithi Abi Huraira, ni hadithi iliyotokana na Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi. Anasema nini Mtume sallallahu alayhi wasallam? Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, Abu Huraira anasema Mtume amesema, na Mtume akisema zinduka na fungua masikio yote mawili ya moyoni na ya kichwani. Iyyakum wadhanna, jepusheni na dhanna. Katazo la kwanza, fa inna dhanna akdhabu alhadith, hakika ya dhanna siku zote ni uongo tu wa maneno. Katazo la kwanza. Katazo la pili anasema Mtume Muhammad, wala tajassasu, wala msichunguzane. Katazo la tatu anasema wala tahassasu. Baadhi ya ulama wakasema atajassus watahassus yote ni katika namna ya kuchunguzana. Atajassus ni kuchunguzana kwa maneno na kwa vitendo, na wakasema atahassus ni kuchunguzana kwa maneno. Na baadhi yao wakasema wala tahassasu, manake msitupiane maneno ya kukerana. Baadhi yetu tuna tabia, tunapokaa sehemu tukawa wengi, tunatunga mafumbo juu ya mtu fulani mpaka baraza zima inajua hili dongo anakusudiwa fulani. Yani Mtume anasema wala tahassasu. Katika tafsiri mojawapo ya wanawachuoni, wala msichomane roho kwa maneno yaliyo makali. Katazo la tatu. Katazo la nne anasema wala tanafasu, wala msishindane. Usije ukashangaa. Qur'ani inasema falyatanafasi almutanafisun, washindane wenye kushindana. Qur'ani tena inasema fastabiqul khairat, shindaneni katika mambo ya kheri. Mashindano ambayo anatukataza Mtume hapa ni yale mashindano yasiyo na manufaa kwetu sisi, yatakayopelekea kutugombanisha na kubomoa umoja wetu. Wangapi katika sisi tunashindana katika upuuzi wa kidunia? Kisa wewe ni Manchester United na yule pale ni Real Madrid. Mpira umechezewa mwisho wa dunia na walaji wa nguruwe. Wewe unayosema la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, siku ya pili mnakutana Kariakoo, mnapeana maneno, mnapeana maneno, mnapandisha jazba na hasira, na hatimaye mnagombana na kushindana katika upuuzi usiokuwa na maana kwenu nyinyi. Ndiyo mashindano ambayo Mtume ametukataza, msishindane katika mali. Leo huyu kaangusha VX, leo kaangusha nyingine, huyu leo kaangusha nyumba, nao kaangusha, katika mambo ambayo mwisho wake kutafarakanisha na kuvunja umoja wenu. Hilo ni katazo la tatu. Ama katazo la nne anasema wala tahasadu, wala msihusudiane. Husda, gonjwa ambalo limeenea katika jamii ya Uislamu na katika jamii nzima ya Kiislamu. Walioathirika na ukimwi wako wachache kuliko walioathirika na husda. Wallahi, mpaka wasaliji katika sisi nyoyo zetu zimepinda na tumekuwa na roho za kwa nini na za korosho dhidi ya Waislamu wenzetu. Laiti kungelikuwa na chombo cha kupima husda kikaletwa leo Mtambani, nikaanza kupimwa mimi namna nilivyoathirika na wewe, tunaweza tukakuta 99.9% tumeathirika na gonjwa la husda. Na Bwana Mtume anasema jiepusheni na husda na wala msihusudiane, anakataza Mtume Muhammad. Ni katazo la tano hilo. Ama katazo la sita anasema wala tabaghadu, wala msichukiane. Tathmini inaonyesha tunachukiana wenyewe kwa wenyewe. Tunaswali msikiti mmoja, sote ni waumini, Katika msikiti mmoja, katika eneo moja, mtume wetu ni mmoja, dini yetu ni moja, Mola wetu ni moja, kitabu chetu ni kimoja, lakini tunamaindiana na kuchukiana. Ama katazo la sita, daktari wa nyoyo Muhammad ibn Abdullah anasema wala tadabaru, wala msipeane migongo, kuweni karibu, kama alivyotufundisha katika hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari, hadithi inayopatikana katika sahihu mbili, innal muslima au innal mu'mina lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'duhu ba'dan, Muislam kwa Muislamu wanatakiwa kuwa kama jengo moja. Mtume akusema kama matofali yaliyopangwa, ni kama jengo moja. Yani baada ya tofali kupangwa na ndani yake pakachapiwa simenti ikashikamana mpaka hujui matofali yako wapi hapa. Kisha Abu Musa akasema, Mtume akaashiria kwa mikono akafanya namna hii. Hivi ndivyo wanavyotakiwa kuwa Waislamu. Na ndio maana katika katazo la saba anasema wala msipeane migongo. Hatuna mawasiliano baina yetu, hatuna mapenzi baina yetu. Wangapi katika sisi anapomkosa mswaliji hodari anayependa kuswali mstari wa kwanza, kakosekana swala mbili au siku mbili tu au hata wiki, akastuka. Wallahi watu wanapotea katika misikiti kwa magonjwa, pengine kwa safari, na sisi waswaliji hatustuki hata kidogo. Lakini Beckham atakapopotea katika uwanja unajiuliza kwa nini, kulikoni? Na utafuatilia katika intaneti, kaumia goti au kawekwa benchi au kapigwa redi kadi ya kuzuiliwa asicheze mechi mbili au tatu. Allahu akbar walillahi alhamd. Msiba mkubwa kabisa tunao sisi Waislamu wa zama hizi. Kisha Mtume Muhammad analeta katazo la nane, anasema wala tahajaru, msihamane, msisusane. Hata kama sunna ya Mtume ya kufanya ziara kwetu sisi imepotea, dunia imetutawala na kutushughulisha, at least kuna simu za mkononi, basi kwa nini usipige kila Ijumaa ukamwambia Jumaa Mubarak, Ijumaa Mubarak, nakupa ndugu yangu, nimekukumbuka. Na utakapomkumbuka kwa maslahi zako binafsi na sio kwa ajili ya Uislamu. Kumbuka katika Riyadhu Salihin iliyo muhaqqaq, hadithi iliyopitishwa na mabingwa wa hadithi, mmoja katika watu wa zama zilizopita kabla ya hata Muhammad kutumwa, Mtume anaeleza mwenyewe, hakika kabla yenu kulikuwa na watu wawili walijuana na kupendana kwa ajili ya Allah. Walipokaa miezi na miaka pasina kuwasiliana, na dunia ya zamani hakuna simu ya kupigiana, mmojawapo akaamua kufunga safari ya mwezi mzima kwa miguu, anakata pori zote na kupishana na wanyama wote mpaka akawa mwili mzima amechafuka kwa vumbi. Allah amemteremsha malaika kutoka mbinguni katika umbile la mwanadamu, anamzuia njiani, anasema wapi unaelekea? Mbona unaonyesha una safari nzito? Mbona hujabeba mizigo? Anasema wallahi naelekea kijiji fulani. Anamwambia kuna nini? Akiwa anadhani anazungumza na mwanadamu mwenzake. Anasema inna liya fihi akhan fillah, katika kijiji hicho kuna ndugu yangu katika dini, nakwenda kumzuru. Siku nyingi sijamsikia na kumuona. Nimeamua kuacha shughuli zangu na familia yangu mwezi mzima, mapenzi kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Naye atanadi siku ya mwisho, atasema aina almutahabuna fiya udhilluhum alyawma fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, wakwapi waliopendana kwa ajili yangu leo wasogee wadeke kama wanangu, waingie katika kivuli cha arshi yangu. Waliopendana kwa ajili ya Allah ni watu wazito. Malaika anamchokonoa yule bwana, anamwambia wewe bwana, si kwamba kuna dada yake unamfuatilia unataka kumwolea? Sema la, Hakuna unamdai? Hapana. Hakuna hiki? Hapana. Anasema basi fahamu ya kwamba yule ambaye ndiyo sababu ya kumpenda yule ameshakupenda. Hakika yangu mimi ni malaika wa mbingu kadhaa. Unaongea na malaika katika umbile la mwanadamu, tena anakuelezea siri zote, na Allah amenituma kukupima wewe, na anakupa taarifa kama ulivyompenda kwa ajili yake, hakika naye amekupenda. Hongera zilioje kwa yule aliyetangaziwa mapenzi na ikulu ya mbingu ya saba. Unapewa taarifa ikulu ya mbingu ya saba imeridhika na wewe, wanakupenda. Na Mtume anasema Allah akimpenda mja anamwita mkuu wa malaika Jibril, anamwambia nimempenda fulani, mpende, na watangazie malaika wenzie mbinguni kote wampende, kisha shusheni mapenzi kwa watu wanaoishi ardhini juu yake yeye. Ndugu Waislamu, katazo la nane, Bwana Mtume anatukataza tusisusane tukagombana kiasi ambacho tukakata udugu na kuvunja udugu uliopo baina yetu. Ama katazo la tisa nasema wala tanajashu. Baadhi ya wafasiri wanasema msigombane. At-tadabur wat-tahajur wat-tanajush yote yana maana moja kwa upande moja na kwa upande mwingine hutofautiana, na tofauti iliyopo baina yake ni chache. Kisha Bwana Mtume kamaliza na katazo la 10 akasema wala bai'a ba'dukum ala bai'i ba'din. Tafsiri halisi ya hadithi ya kipengere hichi cha 10, katazo la 10, msivunje biashara zenu wenyewe kwa wenyewe, msiwekeane kauzibe katika biashara zenu, na isifike sehemu. Mtume anasema hivi, kama wewe leo unauza juzu amma kwa shilingi 200, katika kumzorotesha na kumdidimisha jirani yako Muislamu unaamua kushusha bei ili mradi tu kwamba kumkomoa. Msifanye hivyo. Muhammad ibn Abdullah anamwaga sera zake. Ni nani wa kusikiliza sera hizi? Daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, shekhe wa mashekhe, profesa wa maprofesa, kiongozi wa viongozi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kama kweli tunampenda, tuzingatie makatazo yote 10 haya aliyotukataza. Kama utakwenda kinyume na amri zake, na wewe ndio wa kwanza kuvunja amri zake na kuyaelekea makatazo yake, na huku unajifanya unakesha usiku wa manane kumsifu, hakika ni munafiki nambari 1, na Muhammad yuko mbali na wewe. Mtume Muhammad anaendelea anasema, wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mungu walio ndugu kama kidole kimoja. Kisha akasema almuslimu akhul muslim, Muislam ni ndugu yake Muislam. La yadhlimuhu, hatakiwi kumdhulumu kwa namna zote. Sisi tunadhani dhulma ni kumnyang'anya chake tu. Sisi sasa hivi tunaongoza kudhulumiana kwa kusengenyana na kupakazana matope na sifa zilizo mbaya. Mtume anaendelea anasema, wala yakhdhiluhu, wala yakhdhuluhu, na hatakiwi kumwacha katika matatizo. Wala yahqiruhu, na hatakiwi kumdharau. Attaqwa hahuna. Katika riwaya nyingine anasema wala yusallimuhu, na hatakiwi kumkabidhi muislamu mwenzie kwa adui. Yani akipata makazi kwako mfiche na umlinde kwa namna zote, si muislamu tu, mpaka aliye kafiri. Katika suratu Tauba Allah anasema, anamwambia Mtume, wa in ahadun minal mushrikina stajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allah thumma ablighuhu ma'manah. Ewe Muhammad, atakapokujia mshirikina akataka makazi na hifadhi kutoka kwako kutokana na kutafutwa kwake, Au anataka kutendewa vibaya, akaja kwako kama sehemu ya amani, hakika mpe amani zote. Kipindi ambacho utakaa naye, mfikishie ujumbe wa Allah ili aweze kumtambua Allah. Hata sisi wafanyakazi wasio Waislamu tunaoishi nao tuwashawishi kwa namna moja au nyingine na kuwapa tafsiri za Qur'ani na vitabu vya Kiswahili vya dini ili waweze kujua dini ya haki. Na atakapotosheka na hifadhi yako, sasa anataka kurudi katika makazi yake, mfikishe Muhammad, si umwache aende kama alivyokuja. Angalia hii dini ilivyokuwa dini ya usawa, si dini kama inavyochafuliwa na wale wenye kusudia kuchafua. Uislamu ni kama mbingu, chukua mchanga, mwagia mbingu, mchanga hautofika mbinguni, utakurudia mwenyewe na kukuchafua. Sera za Qur'ani mpaka asiye Muislamu akija kwako mpe hifadhi, mfikishie ujumbe wa Allah. Atakapotaka kurudi mrudishe kwa amani, tena umrudishe na si umwache kama alivyokuja. Hivyo Mtume anasema Muislamu juu ya Muislamu mwenzie hatakiwi kumdhulumu wala kumkabidhi kwa adui wala kumdharau wala kumwacha njia panda. Anaona Muislamu mwenzie anagombaniwa, yeye akapita tu. Kisha Mtume akasema kullu lmuslimi ala lmuslimi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzie ni haramu juu yake mali yake kugusa kwa namna moja au nyingine, mpaka kwa ridhaa yake. Haramu kwake kumwaga damu yake, haramu kwake kuchafua heshima yake. Kisha Mtume akasema inna Allaha la yandhuru ila suwarikum walakin yandhuru ila qulubikum, tambueni ya kuwa Allah haangalii nyuso zenu, haangalii mili yenu. Hata kama utakuwa na kitambi kiasi gani, kifiriza kisichogandisha, Allah hababaiki na mwili wako wala sura yako wala ndevu zako wala kanzu yako. Allah anaangalia nyoyo zenu. Attaqwa hahuna, ucha Mungu uko hapa. Rawi wa hadithi Abu Huraira anasema huku anaashiria kwa kidole kwamba ucha Mungu uko hapa. Haina maana ucha Mungu uko hapa, toka na pensi, toka na bukta, tembea uchi, usiswali, ucha Mungu uko hapa. Hii haina maana hiyo. Ndugu Waislamu, ni makatazo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahi tukisema kila katazo tulipitie na kulichambua na kutafutia hadithi nyingine au aya nyingine, tunaweza tukakesha katika msikiti huu. Lakini kila Muislamu anatakiwa kuwa na fahamu ya hali ya juu na akili yake iwe akili yenye kusafiri, awe sambamba na maandishi, kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Amma ba'du, usikum wa iyaya miraran wa tikraran bitaqwa Allahi jalla fi ala. Kwa mara ya pili kuwakumbusha na kuwawasia katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na kwa utukufu wa siku hii ya Ijumaa ndani ya nyumba yake tukufu, sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu. Ndugu Waislamu, hadithi hii iliyo moja iliyopokelewa na al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim kwa nambari kama nilivyotangulia kusema, ni hadithi ambayo laiti tungeliamua kusoma hadithi hii na tukatosheka nayo, basi Waislamu popote duniani tungelikuwa tunaonekana. Waislamu tungelikuwa tunaongoza katika sekta zote na kwa namna zote. Lakini kinachotufanya sisi kuonekana tuko nyuma, madhalili, madhaifu, ni sisi kwenda kinyume na amri za Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Malik katika kitabu chake cha Al-Muwatta anasema lan yasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima saluha bihi Awaluha au kama qal, katika kitabu chake kinachoitwa Al-Muwatta anasema umma wa zama za mwisho hawatoweza kupiga hatua, hawatoweza kufanikiwa, hawatoweza kufaulu, hawatoweza kutimiza azma zao na kama wanavyotaraji mpaka wayapitie yale yaliyowapelekea wale waliopita kabla yao kufaulu. Tuangalie siri ya mafanikio ya wema waliopita, kipi kilichowafikisha kuwa mpaka hivi sasa wanakumbukwa, wako hai kwa namna mbalimbali, japokuwa wamekufa kimwili. Kitu gani kilichopelekea kufanikiwa? Lazima tuige na tufate sera za wenzetu na turudi katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndipo tutakapokuwa wenye kufanikiwa. Nikimaliza na aya mbili au tatu zinazopatikana katika suratu Al-Hujurat, na Qur'ani vile vile inajenga mstari na safu za Waislamu popote duniani katika kuhimiza na kukokoteza maneno ya Mtume Muhammad haya ambayo yamepita katika kutukataza mambo kumi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, kundi katika nyinyi wasithubutu kuwadharau kundi lingine, kwani asa wale waliodharauliwa wakaonekana ni wachovu, wakaonekana wamepotea, mbele ya Allah wakawa bora kuliko wanaojiona wao ndio wako sahihi. Mmoja katika matatizo yetu, kila dhehebu inaona ndiyo iliyofanikiwa, mpaka inafika watu wote wanapewa red card ya kutolewa katika Uislamu na katika duara ya sunna. Wote hamjui sunna, wote mmepotea, wote ni watu wa motoni. Ikiwa kila mmoja atakuwa na fikra kama hizo, hatutoweza kufanikiwa. Wala nisaun min nisain asa an yakunna khairan minhunna, wanawake wasithubutu kudharau wanawake wenzao, asa wale waliodharauliwa wakawa bora mbele ya Allah kuliko wale wanaoleta dharau. Angalia Uislamu, angalia famasi kuu ya Qur'ani namna gani inavyotoa dozi katika kutibu wagonjwa katika Waislamu. Wala talmizu anfusakum, Qur'ani hiyo sasa. Na wala msitukanane nyinyi kwa nyinyi. Tathmini inaonyesha tunapondana, kutukanana, hatuna tabia ya kupongezana. Wallahi alazim, umfuate umwambie Allah akujalie kila la kheri kwa juhudi hizi. Pengine anaweza akazinduka akaona kumbe umma wanaona ninachokifanya, anasubiriwa atakapotereza na karibu, mishale yote huelekeza kwake. Mpaka wachezaji wa mpira, timu ya Iblis imetuzidi, mpaka hata kama golikipa akaachia magoli kadhaa, wallahi hata kama atapatikana wa kumponda, lakini wengi wanasema safi sana, kajitahidi kijana, sio mbaya, kajitahidi kijana. Nyinyi mnasikiaga, sisi vijana tuko ndani ya jiji la gharama Dar es Salaam, yote tunayaona hayo, mbona hatusemi na sisi hivyo? Mashallah sheikh kajitahidi, mashallah muislam kajitahidi, mashallah kijana kajitahidi, inshallah sio mbaya, sio mbaya, siku moja moja sio mbaya. Mbona wanapeana moyo watu wa Ibilisi? Sisi tunazoroteshana na kuvunjana moyo. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, msipeane majina mabaya na mkapachikana majina mabaya. Angalia tunavyoitana majina mabaya: khurafi, mubtadi, ikhwani, salafi, sijui na nani, majina ambayo ukiangalia kwa namna moja au nyingine unaweza ukasema mbona yanaonekana ya kidini, lakini lengo la kupeana sio ya kidini, bali ni katika tu kupondana na kudhalilishana. Bisa lismu lfusuqu ba'da al-iman, hakuna jina baya kama kumpa mtu jina ambalo linamtoa katika imani wakati yeye ni mtu wa imani. Waman lam yatub, asiyetubia kutokana na tabia hizi za dharau, za kutukanana, za kupachikana majina mabaya, hakika huyo ni dhalim, kadhulumu nafsi yake. Geuza kurasa wa pili, Al-Hujurat, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Ijtanibu kathiran min adh-dhanni, jiepusheni na dhanna zilizo nyingi. Tunadhaniana na tunatetea, tunasema rejea aya ilivyosema, inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi za dhanna ndiyo dhambi. Mtu anatetea dhana yake na kosa lake kwa kusema Mungu akusema dhana zote bwana. Mungu kasema baadhi. Hiyo baadhi yenyewe aliyokusudia Mungu ndio yeye anaishi nayo, ndio dhana anayodhania yeye iliyo mbaya, alafu bado anataka kurekebisha kosa lake na kujipamba na makosa. Kisha akasema ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun, alafu wala tajassasu, wala msichunguzane. Sisi sio kuchunguzana, sisi tunatumiana maadui, majambazi, awe ni maaskari kwamba yule yuko hivi na hivi, ili mradi hutaki kumwona mbele ya macho yako. Kama hivi ndivyo ilivyo, ikulu ya mbingu ya saba itafika siku haitotaka kukuona na wewe. Tafuta pa kujificha. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan, msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, nani katika nyinyi anaipenda kula nyama ya ndugu yake aliyekufa? Baba yako, dada yako, kaka yako aliyekufa siku ya msiba ukalia na presha ikashuka na kupanda. Nani anaipenda baada ya siku mbili nenda kamfukue na kata nyama yake na ule? Sote nyinyi mnachukia hilo. Allah anasema basi kumsengenya Muislamu mwenzie ni sawa na umekwenda kaburini ndugu yako aliyekushusha presha siku ya kifo chake na kukata nyama yake na ukala. Wattaqullah, mcheni Allah, inna Allaha tawwabur rahim, hakika Allah ni mwingi wa kupokea tauba zenu. Rudini kwa Allah, na Allah ni mwingi wa kurehemu. Na hitimisha khutba yangu kwa hadithi moja tukufu takatifu. Kama umeshindwa kuondoka na maneno yangu yote, ondoka na hadithi hii tu tu, utafaidika inshallah. Hadithi iliyo sahihi isiyokuwa na wasiwasi, pale ambapo Mtume anasema arriba 72 baban, riba hugawanyika milango 72 au 73 kama ilivyokuja katika riwaya zingine. Adnaha, riba iliyo mdogo kuliko riba zote. Yani Muislamu atakayepata dhambi ndogo kiduchu kama piritoni katika swala zima la riba, basi dhambi hiyo ndogo kwa Allah ina an yankaha ar-rajulu ummahu, sawa na mtu amemuingilia mama yake mzazi. Ndio dhambi ndogo kuliko dhambi zote katika milango yote 72, mlango ulio mdogo wa riba ni huo kumuingilia mama mzazi. Je, mabilionia wa Kiislamu wanaoongoza kwa riba, yani hapo anaweza akawa kamwingilia mama, baba, babu, wote kawamaliza kwa mujibu wa hadithi. Kisha Mtume anasema vipi, mmestuka na haya maneno kwamba riba ni kitu kizito? Ikiwa udogo wa riba wa mwisho sawa na kumwingilia mama, mmestuka eh? Mtume anawauliza na mimi nakonene na nyinyi mmestuka. Basi Mtume akasema hilo mbona cha mtoto. Wa inna arba riba, na jambo lililozito kuliko hata riba yenyewe na milango yake yote saba, an yaqa'a ar-rajulu fi irdi akhihi almuslim, ni kile kitendo cha mtu kunyanyua ulimi wake kumsema vibaya Muislamu mwenzie, ni baya kuliko hata kumwingilia mama, ni baya kuliko hata milango yote ya riba. Tosheka na hii. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. نعوذ بك من كيد الكائدين، وحسد الحاسدين، وحقد الحاقدين، وعين العائنين، وسحر الساحرين وشماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.